Niko katika fukwe za Koko ambapo hii leo nimekuja kumfuata aliyekuwa mchezaji wa Lipuli FC Miraji Athumani, ambapo yeye atatuelezea kiundani zaidi maisha yake ya ndani na nje ya soka, kusudi wewe shabiki wake, shabiki wa soka kwa ujumla, upate kumfahamu alipotoka, alipo sasa na anapoendea. BOIPLUS TV, endelea kuwa nasi. Habari yako Miraji, tumekuja hapa ukiendelea na mazoezi ya kujiweka fiti japo msimu umemalizika. Labda tueleze ni umekujenga vipi msimu huu ulioisha na umekuweka vipi katika maisha yako ya soka kiujumla?
Kwa leo tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza msimu ule ulioisha salama. Cha pili, timu iliyotokea kabla msimu huu kuisha, kuna vitu vingi vimenijenga, kwa sababu huko nilipotokea changamoto zilikuwa nyingi, matatizo yalikuwa mengi, lakini namshukuru Mungu katika msimu huu ulioisha nimeweza kufanya vizuri mpaka hapa nilipofikia.
Ulitokea katika klabu ya Simba ukiwa kijana mdogo na ulitoka ukiwa unafahamika, sio lakini sio kwamba kufahamika kama sasa hivi ulipotokea Lipuli. Labda una ndoto zozote au unatamani kurejea kwa vigogo hao mpaka ambao sasa hivi wanashikilia taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kweli nilivyokuwa mdogo nilianza Simba B, sio uongo. Nilianza Simba B kipindi hicho nikaondokaga, lakini ndoto hizo za kucheza Simba ninazo, kwa sababu ni timu kubwa na timu yenye watu mashabiki wengi na timu yenye kila kitu. Kwa hiyo kama itatokea sitomvuga kwa sababu eti timu ilikuwa ya, kwa sababu timu ya yangu toka nipo mtoto. Kwa hiyo hata wakitokea kunihitaji nitaenda, sitokataa.
Kwani utoka unachoangalia mbele yako katika maisha ya soka ni kitu gani kikubwa kuachana na Simba na timu nyingine? Ni Simba pekee yake unaangalia hapa Tanzania labda au kuna timu nyingine za nje?
Hamna, sio Simba peke yake. Ila Simba ni kama ni njia ambayo naamini kama nikicheza pale Simba naweza nikapata njia ya kwenda nje, nikacheza huko nje.
Miraji, kuna taarifa ambazo tulizipata zimetufikia kwamba ulipata timu moja visiwani Shelisheli kwenda kwenye majaribio ambapo pia ulikuwa nakuhitaji, lakini ilitokea issue Simba kwa kuhitaji pia huku na ukarudi kwa ajili wao wa kusajili, na ni kiongozi mkubwa tu wa klabu ya Simba ambaye alikuhitaji urejee huku. Kilichokuja kutokea, ile dili ilikuja kubuma, mwisho wa siku kaishia kwenda Mwadui. Labda hii lilikuwa limekaaje swala hili, labda utuelezee na wadau wapate kujua ambao ili swala hawalielewi mpaka sasa hivi lilikuwa limeenda vipi.
Kweli hiyo safari ilikuwepo, nilienda Seychelles kipindi kile, nakumbuka nacheza Toto Africa. Nilipata ile dili nikaenda Seychelles kwenda kufanya majaribio. Ila majaribio yalienda vizuri, lakini kweli nilipata ofa, lakini sio Simba. Nilipata ofa ya timu kubwa, iliniambia nirudi nije kuongea nao, nimalizane nao, lakini nilivyorudi kuna mipango ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo tukawa hatujaelewana, kwa hiyo nikaishia tu kurudi Mwadui.
Ni klabu ya Simba inafahamika kwa labda ni kuitaja ni issue au imekaaje? Labda
Sio klabu ya Simba, yani ni timu kubwa, siwezi kuitaja kwa sababu alishapitaga, kwa hiyo nikiitaja itakuwa kama sio vizuri, lakini ilikuwa ni timu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ilivyoniita tukakaa tukaongea, ila kuna mipango tukatujakubaliana. Kwa hiyo nikaona bora siwezi kucheza timu ambayo nawafaidisha wao, mimi natafuta maisha yangu. Kwa hiyo nikaona hichi hakiwezi kunikizi mwenyewe, nikaona bora niondoke. Ndio hivyo.
kumekuwa na masuala mbalimbali hususan kutokuelewana baadhi ya wachezaji na familia zao, wazazi kuwazuia watoto wao kuingia kwenye masuala ya soka. Mwisho wa muda anaingia kwenye soka, lakini mzazi bado anakuwa hajaridhika. Kwa upande wako, labda unalizungumziaje na sapoti kwa familia yako katika kazi ulionayo sasa hivi ambayo ni soka, na tunaona mafanikio ulionayo kwa hivi sasa?
Kwa upande wangu wa familia yangu mimi napenda kuwashukuru kwa sababu wapo pamoja na mimi kuanzia kaka zangu, rafiki zangu, mama yangu, dada yangu, wote wananisapoti kwa moyo mmoja. Kwa upande wa mama yangu kwamba ni yeye ndo ni mstari wa mbele, naweza kusema kwamba ni yeye ndo mstari wa mbele wa kunisapoti, kwa kunielekeza kwamba mwanangu natakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu hiyo kazi ndio uliyochagua, kwa hiyo inabidi uwe hivi na hivi na hivi. Kwa upande wa familia yangu mimi hawana shida, wananisapoti kwa kila hatua.
Na sasa utuelezee maisha ndani ya Lipuli FC bila kuficha, bila kupepesa, ambapo tumeona walipambana katika ligi kubwa, hasa katika kombe la shirikisho mpaka kufikia hatua Nusu fainali kuelekea fainali. Tumeona pia mapambano yalivyokuwa. Hali ndani ya Lipuli FC tumesikia tetesi mbalimbali, labda ilikuwa vipi tukiacha nje ambapo tunaona uwanjani wanapambana, lakini ndani hali inakuwa ni tofauti. Labda uwaambie sasa mashabiki wapate kuelewa nini kinachoendelea ndani ya Lipuli FC.
Lipuli ni timu nzuri, Lipuli ni na washabiki wazuri, na Lipuli imenifanya hadi mimi leo nimekuwa hapa nilipo. Lakini changamoto Lipuli ipo, sio kama hamna changamoto, changamoto zipo, na hakuna timu ambayo ndogo ndogo ambayo inakosa changamoto, kwa sababu changamoto zipo. Kwa hiyo tumepambana nazo nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofikia. Ni kubwa ni kujiamini mwenyewe na kupambana na hali yako. Ukiweza kupambana na hali yako sio tatizo kidogo, unamwadisia huyu na inakuwa so fresh. Lakini changamoto kwenye timu ya Lipuli ilikuwepo tena kubwa sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupambana, timu yao tumeiacha sehemu salama na maisha yanaendelea.
Tukiangalia wachezaji wengi, kinachowakwamisha hasa ni maslahi ndani ya klabu. Nyie ni kitu gani ambacho kiliwapa moyo wa kuhakikisha hapa tunapambana, mbele tunataka tupate kitu fulani? Ni kitu gani haswa?
Unajua kwenye maisha kuna kitu mbele unaweza ukawa kama unakiona au kwa sababu inatokana na timu yetu ilivyokuwa, kwa sababu timu yetu sisi ilikuwa kuna watu wachezaji wazuri, wakina Paulo Nonga, wakina Ngalema, wakina Haruna Shamte, wakina Jimmy Shoji, watu kibao tu. Kwa hiyo yani tulikuwa tunaangalia talent ambayo tulikuwa tunacheza sisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anasema hapa ngoja nipambane ili kama uko mbele nitakuja kupata timu, nipate timu niondoke, sio nikate tamaa. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kikubwa kwamba tulikuwa tunaamini kama sisi timu yetu ni nzuri na tunaweza tukafanya vizuri na uko mbele tukapata timu kubwa. Kila mtu akapata timu kubwa akaangalia maisha yake. Ndio maana tulikuwa tukata tamaa. Matatizo yanatokea kwenye klabu hivi, mishahara labda hivi nini, lakini sisi tulikuwa tunapambana, tulikuwa na hatuwezi kukata tamaa kwa sababu ya mshahara mwaka mmoja miaka miwili tu, hatuwezi kukata tamaa. Mwezi mmoja mwezi miwili. Kwa hiyo tulikuwa tukata tamaa, kwa hiyo tulikuwa tunapambana ndio mpaka hapa tulipo. Asilimia nyingi ya wachezaji nahisi sijui kama watarudi Lipuli kwa sababu walikuwa na tulikuwa tunafanya mazoezi, yani kama labda viongozi wakituzingua, kwa hiyo hamna mtu anayelala, kila mtu anajua maisha yake alipotoka. Kwa hiyo pale sawa tulikuwa tunacheza kitimu, lakini kila mtu katoka nyumbani kwao anajua maisha ya kwao. Kwa hiyo hauwezi kumfuata mwenzako atakwambia ulale na wewe utalala. Kwa hiyo baadhi ya watu kwa tunajua wapi tunataka twende na wapi tulipotoka. Kwa hiyo ilikuwa vigumu mimi kunikuta nimelala, lazima nikafanya mazoezi, najua wapi ninataka kwenda na wapi nilipotoka. Hiyo ndio kikubwa pale Lipuli, wachezaji wenzangu tulikuwa tunafanya hivyo. Tulikuwa tulali ovyo, tulikuwa tunafanya mazoezi, tunaamini ipo siku na sisi tutafanikiwa.
Umesema wachezaji wengi hudhani kama watarudi pale Lipuli kwa ajili ya kuitumikia msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mmoja wapo ikiwa ni wewe.
Saa 7 mchana.
Ulikuwa ukicheza nafasi ya winga ndani ya kikosi cha Lipuli FC, lakini tumeona mafanikio ambapo umefunga magoli 7 na assist 8, ikiwa ni mafanikio makubwa zaidi hata na ya washambuliaji waliokuwa wakicheza kati. Labda nini siri ya mafanikio yako katika swala hilo?
Siri ya mafanikio yangu ni mazoezi yangu mwenyewe binafsi ambayo nilikuwa nafanya mwenyewe mazoezi. Kama mazoezi tulikuwa tukifanya asubuhi, mimi usiku jioni lazima nikafanye mazoezi yangu binafsi. Naamini yale mazoezi yangu binafsi ndio yamenifanya hadi mimi leo nikafunga yale magoli 7 na kutoa assist zile 8. Kikubwa ni mazoezi yangu binafsi ndio siri ya mafanikio, hakuna kingine.
Uliitwa katika kikosi cha timu ya taifa na umekaa kambini kwa wiki kadhaa tu, na tunajua umekutana na wachezaji nyota wenye majina makubwa. Labda ni kitu gani ambacho kimekujenga wewe na umejifunza nini kwa wiki hizi kadhaa ambao umekaa nao?
Kwanza napenda kumshukuru mwalimu kwa sababu mwalimu yeye ndo amenichagua mimi. Kwa hiyo napenda kumshukuru. Kingine ambacho nilichojifunza kwenye kambi ya timu ya taifa kikubwa ni nidhamu. Nidhamu ya kila kitu, nidhamu ya kula, nidhamu ya mazoezi, nidhamu ya kuvaa, yani kila kitu. Yani nilichojifunza kikubwa ni nidhamu katika timu ya taifa.
Umetoka katika klabu ya Lipuli ukaitwa timu ya taifa. Tofauti mnakuwaje Lipuli na kambi ya timu ya taifa? Tofauti kubwa iko vipi?
Tofauti ni kubwa sana kwa sababu Lipuli tukienda kwenye msosi kila mtu anavaa nguo ambayo anaijua yeye, huyu kavaa pensi, huyu kavaa hivi. Lakini timu ya taifa tukienda kwenye kula tunavaa sare. Tukienda mazoezini wote tunavaa sare.
Tukifanya kwenye kikao tunavaa sare, yani kila kitu tunavaa sare. Na ikitokea kikao labda saa 6 kamili, watu saa 5 pale na dakika 30 kila mtu yupo pale kwenye kikao. Lakini katika timu yangu ya Lipuli nimekaa nayo, ikitokea kikao labda saa 7 mtu anakuja saa 7:30, saa ngapi. Kwa hiyo hicho ndo tofauti ya timu ya taifa na Lipuli, kwamba kule timu ya taifa ni watu wanaenda kwa muda, yani nidhamu ipo juu sana kuliko Lipuli. Kwa upande wangu mimi imenijenga sana, kwa sababu naona hata kama mapro ambao wanaenda na muda, afu mimi ambaye nachipukia nisipoenda na muda inakuwa kama sio tabia nzuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimejifunza na kuna kitu nimeondoka nacho, kwa hiyo sitopata tabu tena.
Kocha Amunike alitaja kikosi cha wachezaji 23 ambao watabakia kule Misri kwa ajili ya maandalizi ya AFCON. Na katika wachezaji waliotajwa kurudi nchini hapa ni wewe, labda ulikuwa wapi na hali ilikuwaje, na yani mapokeo tu ya ile taarifa ilikuwa vipi na ulikuwa wapi muda huo?
Kwa upande wangu mimi ilikuwa yani nilikuwa sijashtuka sana, kwa sababu tulivyomaliza kula tukaambiwa kwamba kuna kikao ambao watu watatajwa watu watakaobaki. Tulivyomaliza kula pale, ticha akatuita kwenye kikao, tumekaa, ticha akaongea, akazungumza, ticha akazungumza mambo mengi, kwa sababu akasema watu tupo wengi, kwa hiyo haiwezekani tukaenda wote. Sawa, haiwezekani, inabidi wengine wabaki. Kwa hiyo alivyotaja majina ambayo mimi nikawa sipo, sijafanya kitu chochote, kwa sababu nimshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye kocha kuniona mimi kipaji changu na kuniita timu ya taifa nisingefika Misri bila yeye. Kwa hiyo mimi sijafanya chochote. Na baada ya hapo mwalimu aliniita akanielekeza, akaniambia changamoto zipo katika mpira, kwa hiyo usikate tamaa, na ukirudi Tanzania fanya mazoezi, maisha bado ya mpira bado yanaendelea, kwa hiyo usije ukakata tamaa. Kwa hiyo mwalimu alivyoniambia vile, nguvu zikaja tena upya, nikaona kumbe mwalimu kuna kitu amekiona. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi Tanzania nikakata tamaa. Kama mwalimu mwenyewe ameniambia nisikate tamaa, nifanye mazoezi, naamini mwalimu kuna kitu amekiona, ndio maana ameniambia vile. Laiti kama asingekuwa amekiona kitu kutoka kwangu, asingeniambia kama nisikate tamaa na nikirudi Tanzania nifanye mazoezi. Ndio maana mpaka leo mimi bado nafanya mazoezi. Sijui huko mbele itakuwaje, mwalimu sijui ana program gani na mimi. Kwa hiyo alivyoniambia vile, mimi nikapata nguvu pale pale, nikaona kumbe sijaachwa kwa ajili ya nini, ila mwalimu mwenyewe ana mipango na mimi labda huko mbele ya safari. Kwa hiyo mimi sijakata tamaa, nilifurahi kwa sababu timu ya taifa yenyewe ina watu wakubwa, afu mimi ndo kwanza naenda. Kwa hiyo ningewakasirikia labda watu, ningeonekana mimi sina akili, kwa sababu pale kuna wachezaji wakubwa akina Sayo, wakina Boko, akina Farida, akina Thomas Ulimwengu ndio na ambao wanacheza nafasi na umoja. Kwa hiyo ukija kukasirika kwa ajili ya wale, afu wewe umekuja tu, utaonekana hata wewe mwenyewe unaweza ukaachizi. Ndio maana mimi sijakasirika wala nilifurahi tu, na mwalimu alivyoniambia maneno yale ndio nikazidi kufurahi, nikarudi Tanzania kwa furaha na nitashangilia timu yangu ikicheza, nitaangalia na nitaishangilia kwa moyo mmoja.
Niko hapa kwa jeuri kubwa ya GF Trucks and Equipment, wauzaji wa malori aina ya FAO na mashine za ujenzi XMG pamoja na Weichai. Wanapatikana Vingunguti, eneo la viwandani. Fika pale upate huduma zao ambazo ni bora na zenye uhakika zaidi. Kuna picha ambayo jana ilisambaa sana katika mitandao ikikuonyesha kwamba umepiga picha katika bango la mdhamini wa Simba Sports Club Mo Energy, na wengi wakidhani kwamba ishu ya saa 7 ishakamilika, ishatimia, tunasubiria tu muda ufike. Labda ili kwako unalizungumzaje na limekaaje, kuwaweka sawa tu sasa mashabiki wako, mashabiki wa soka?
Hiyo issue siwezi kusema, lakini mimi nilienda pale kwa issue zangu nyingine, kwa sababu mimi bwana nje ya mpira nauza juisi. Kwa hiyo pale nilipoenda pale nilienda kuchukua mzigo na blaza yangu, ndo nikaona bango pale la nani la Mo Energy, nikaamua nipige picha, kwani kuna ubaya mtu ambaye anapiga picha kwenye mabango? Mbona kuna watu wengine wanapiga picha kwenye mabango ya wachezaji wakubwa ya timu kubwa, kwa hiyo ndo amesajiliwa na hiyo timu. Mimi nimeenda pale kwa mapenzi yangu na kwa biashara zetu mimi na blaza yangu, nikaona kwa nini hili bango limekaa vizuri, kwa nini nisipige picha? Kwa hiyo mimi ndo nimepiga picha pale, lakini hiyo picha imekuwa shida, imekuwa tatizo, lakini hamna chochote. Kama kitakuwepo chochote mtasikia, lakini mimi pale nilienda kwa biashara zangu, nilienda kufuata zangu Mo Energy nikauze Manzese huko, hamna kingine.
Ina maana kwamba hujaona mabango yote na lile ndio bango pekee lilokuvutia, au Unaficha tu issue ya saa 7, maana wengi wanasubiria saa 7 ifike. Kila mtu yani ikifika saa 7 kasoro yuko biza anasubiri sasa issue itiki, labda ni swala lile lile, ni kusema ulivyotoka tu sasa. Maana tunajua picha zipo, watu wanasubiriaga tu taarifa.
Kama picha zipo mtaziona, lakini kikubwa ndio hicho. Mimi nilienda pale na biashara zangu, nikaona bwana nipige picha hapo, mbona ile bango limekaa vizuri vizuri, nikaona bwana nipige picha. Lakini kama taarifa zitakuwepo za saa 7 subiri ni mtaona, lakini kikubwa nilienda pale nikapiga picha. Kila mtu anapenda anachokiwaza na anachokitamani. Kwa hiyo mimi nilitamani kupiga picha pale kwenye lile bango, nikapiga, hamna ubaya wote.
Kwa hiyo tuseme umevutiwa na bango.
Bango limenivutia kwa sababu na kazi yangu mimi ile ya kuuza juisi, nikaona ngoja nipige hapa niwatambie vizuri.
Utuweke tu wazi, labda kuna mazungumzo yote ambayo mmeshafanya na klabu ya Simba au ni vipi? Maana tunasema ni aliyekuwa mchezaji wa Lipuli, tunatarajia msimu ujao kuona katika timu nyingine. Ni vipi labda?
Sasa utata unakuja wapi kwa jinsi nilivyovaa vile na nilivyokaa, au nataka si kama mfanyakazi labda avae nguo za ajabu ajabu ndio onekane kama yule mfanyakazi amepiga kwenye bango lile? Lakini mazungumzo kama yapo mtasikia, lakini kikubwa tuwe na uvumilivu, kwa sababu siwezi kusema chochote, kwa sababu hata kama niliongea nao lakini siwezi kusema kitu chochote kwa sababu wenyewe bado hawajafanya mambo yao kuweka wazi. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea kitu chochote kwa sasa hivi, lakini kikubwa tu kama pale mimi nilienda kwa biashara zangu, ila kama huko pembeni tuliongea labda zamani, sijui timu gani sijui, lakini kama itakuwepo mtasikia.
Kwa mfano sasa wewe ndio kocha na unataka kuchagua kikosi chako cha wachezaji 11 walioko ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni wachezaji wapi ambao wewe sasa una hakika hawa nikiwachagua na imani nao na naamini watakachokifanya?
Kwanza mimi golikipa nitamchukua Mohamed Yusuf, namba 2 nitamchukua William Gallas, namba 3 nitamchukua Shabalala, namba 4 nitamchukua Ibrahim Jobu, namba 5 nitamchukua Kevin Yondani, namba 6 Erasto Nyoni, namba 7 Faisal Toto, namba 8 Saidi Hamis Ndemla, namba 9 Meddie Kagere, namba 10 Ibrahim Ajibu, namba 11 Chama. Hautoki hapo, lazima tukufunge. Kocha mimi napiga mluzi tu pembeni. Goli kama 60 hivi lazima tukupe. Nimewachagua wachezaji hao kwa sababu najua wana kitu. Ndio maana mimi kocha nitakuwa sina pressure. Maana kwa makocha wengine wanakuwa na pressure. Lakini mimi naamini kwa kikosi changu nitakuwa sina pressure, yani nakata matango tu kwenye benchi pale.
Wazi kwamba hautakuwepo katika kikosi cha msimu ujao Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ndani ya Lipuli FC. Sasa neno lako kwa uongozi, wachezaji wenzako, ambapo naamini mafanikio yako ni ushirikiano wao kwako wewe, neno lako sasa kwao ni lipi?
Kwa kweli Lipuli nimemaliza mkataba. Kikubwa napenda kuwashukuru viongozi, wachezaji wenzangu, mashabiki wote wa Iringa kwamba sijui kama nitaenda tena Lipuli, lakini napenda kuwashukuru kwa sababu kuna mazungumzo fulani yametokea. Kwa hiyo sidhani kama nitaenda kucheza tena, ila kikubwa ni kuwashukuru watu wote wa Lipuli, watu wote wa Iringa kwa kuishi na mimi vizuri, nimeishi nao vizuri.
Miraji Athumani, tunashukuru sana kwa muda wako ambao umetupa sasa, na tumefahamu, tumeweza kujua kiunagaubaga maisha yako ya soka, kipi kinachoendelea ulipotoka, ulipo na unapoenda. Mashabiki pia wampata kujua sasa wewe ni nani na unafanya nini. Nipo hapa kwa hisani kubwa kabisa ya GF Trucks, BOIPLUS TV. Usikose kuangalia vipindi sasa vinavyoendelea, interview mbalimbali za wachezaji, wasanii, watu maarufu ambao wewe tunafahamu unahitaji kuwafahamu kiundani zaidi. Hapa kwa hisani kubwa kabisa ya GF Trucks and Equipments. Sports Lady wako Fatma Rashidi, BOIPLUS TV.